Mimi nasema kwamba afungwe kabisa na sitaki wala nimuone.
Tukiwa tupo katika kata hii ya Katangara Mrere kwenye kijiji cha Mrere kilichopo wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo inaelezwa kwamba kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Gervas anatuhumiwa kumuua mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 6 anayefahamika kwa jina la Rosemary kwa kumchinja kwa kutenganisha mwili wake baada ya kukutwa katika nyumba ya jirani akiwa anachoma mahindi yeye pamoja na wenzake. Baada ya kijana huyo kufanya kitendo hicho, inaelezwa kwamba awali kijana huyo alitaka kumuua baba yake, mama yake pamoja na mdogo wake, na baada ya kuwakosa watu hao aliamua kumchinja mtoto huyo. Tunaye baba wa kijana huyo anayetuhumiwa kufanya mauaji hayo ambaye anaeleza jinsi ambavyo alikosokoswa kuuawa na mtoto wake.
Mimi naitwa Justin Swai, mimi baba wa Gervas. Mimi nilikuwa hapa, nimetoka hapa nyumbani, nimeelekea kwenye mazishi. Tukio lilipotokea hapa nyumbani mimi sikuweko, mama ndio alikuweko. Mimi nilikuwa nimeshaenda kwenye mazishi. Alimkuta mamake hapa. Ndio akamhoji mama, akamwambia kwamba baba yuko wapi. Mama akamwambia kwamba baba amelala. Mimi sikuwa ndani.
Alikuwa anataka kufanya nini?
Mimi kama sasa alipokuja na silaha sasa, kama angenikuta mimi si ndio mimi angeniua. Alitaka kuniua mimi na mama na binti yangu.
Sababu ni nini?
Sielewi. Na wala yeye mimi sikae naye hapa nyumbani.
Tunaambia kwamba kijana huyo alishawahi kukaa gerezani. Hebu tuambie, alikaa gerezani kwa kosa gani?
Kwa kosa la kunipiga. Ndio.
Akakaa muda gani?
Alikaa kwa muda wa miezi miwili hivi. Mazingira ambayo yaliyomuua huyo mtoto walikuwa wakichoma mahindi hapo. Ndio, akiwa na huyo binti wangu.
Hapa ndio eneo la tukio ambalo ya mtoto wetu alipouawa. Hawa watu walikuwa wanachoma mahindi eneo la hapa. Huyu kijana ametokea njia ya huku, njia iliyotokea moja kwa moja. Alipokuja tu alikuta huyu mwenzake mtoto wa kike ambaye wa hapa nyumbani mdogo wake alikuwa ananawa maeneo ya pale. Sasa alipokuja anauliza wazazi wako wapi, ndipo alipoanza kimbizana na watoto baada ya kuona mtoto amekaa maeneo ya hapa, na akamshika mtoto na kumchinja, na kichwa kilikuwa maeneo ya hapa wana kwenye udongo, ndio eneo lililotenganishwa. Kichwa mahali kwenye majani yaliyokauka, kichwa ndio kimekaa maeneo haya, na hapa ndio mwili ulikuwa umekaa. Kwa hiyo hapa ndio eneo la tukio kwenye ndani ya familia hii, ambalo tukio la mtoto wetu mpendwa ambaye alipofariki.